Mama mchunge mwanao, mzazi mchunge mtoto. Tunataka wanatabora wafanye biashara ikiwezekana masaa 24 hapa mjini. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanatabora ni kwamba kila ambaye ni mhalifu basi kule aliko atubu.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Vipaumbele vya rais ndio vipaumbele vyangu vya kwanza. Mmesikiliza hotuba zake, mmesikiliza mwelekeo wake. Amesisitiza swala la ulinzi na usalama, na hilo litakuwa ni kipaumbele namba moja. Bila usalama hakuna uchumi. Bila usalama hakuna maendeleo. Bila usalama hakuna hata vyama vya rafiki hamwezi kufanya kazi ya siasa, wala Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya kazi, wala viongozi wa dini hamtahubiri wapi? Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ambacho rais amekisisitiza ni ulinzi na usalama. Kazi nzuri imekwisha kufanyika na tutaendelea kuifanya. Kukomesha majambazi, kukomesha vibaka, kukomesha wahalifu wa aina yoyote ile. Hii ni kazi tutaifanya kwa nguvu zetu zote. Na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wanatabora wote kuzingatia na kutii sheria. Kama mzazi una mtoto, mchunge mtoto wako. Wewe ndio uwe askari wa kwanza wa kumpa elimu ya kuacha uhalifu. Wewe ndio uwe mshauri wa kwanza wa kumhakikisha kwamba mtoto wako anaacha kuwa kibaka. Maendeleo yote ambayo ameeleza mkuu wa mkoa na yale ambayo wanatabora wanayataka. Na mimi nafuatilia mambo ya Tabora, hata alipokuja marehemu Rais Magufuli nilikuwa nafuatilia hotuba zenu pale. Kazungumza mwenyekiti wa mkoa pale, kazungumza mkuu wa mkoa, kazungumza hayati Dr. Magufuli. Nafuatilia mambo yote ya Tabora nayafuatilia. Sasa yale mazuri ambayo wanatabora mnayataka, kwanza tuwe na nini? Ulinzi na usalama. Na ulinzi na usalama maana yake watu wafanye shughuli zao bila hofu, bila uoga, bila kitisho chochote cha usalama wao na mali zao. Maana yake ni kwamba kuanzia hivi tunavyozungumza, jeshi la polisi ninawapa nguvu. Kazi nzuri mlioifanya chini ya kamanda, nimefuatilia kazi yako, mnajitahidi kufanya kazi nzuri. Kabla sijafika najua. Mimi nakupa nguvu, endelea. Vijana wapiganaji waendelee kufanya kazi hiyo kwa weledi, kwa umakini na kwa kasi ya hali ya juu, ili mji wetu uwe salama. Baadhi ya vimeseji ninavyovipata ni hivyo, nimekabwa jana na kibaka mmoja nakaa hapa mtaani. Uhalifu umepungua, lakini tunatakiwa kuendelea, ni kazi ya kudumu. Tunataka wanatabora wafanye biashara ikiwezekana masaa 24 hapa mjini bila hofu. Watu watembee mtaani wafanye shughuli zao. Sasa hii ina gharama yake. Kwa hiyo ni waase wanatabora wote tushirikiane kwenye hili kuwaasa watoto wetu. Mama mchunge mwanao, mzazi mchunge mtoto, maana vibaka ni watoto wetu. Na nilikuwa nasikia polisi pale wengine wanaenda, mtoto wangu mmemkamata, nasikia mnaye hapa jamani. Sasa kabla hujaenda kulalamika kwa RPC, ni afadhali uchukue jukumu la kumshauri na kumnasihi na kumrekebisha mtoto wako nyumbani. Lakini tunafahamu kwamba mkuu wa mkoa, Tabora imekaribiana na mipaka ya nchi yetu kwa upande wa magharibi, na mataifa tunapakana nayo, na mengine yamekuwa yanapokea na mikoa mingine na imekuwa na issue za wakimbizi.
Kwa hiyo baadhi ya wahalifu pia wanatoka nje wanaingia kwenye mkoa wetu. Hawa nao tutaendelea kushughulika nao kuhakikisha ya kwamba mkoa wetu unakuwa salama. Tulifanya hivyo, DC Gift anajua. Tulikuwa pale Dar es Salaam Kinondoni, tulikuwa na watu wanaitwa Panya Road. Ni watoto watoto tu wadogo wadogo hivi, wazazi wameshindwa, wanapuuza puuza hivi kulea, maana siku hizi changamoto imekuwepo kwenye mambo ya malezi pia. Tumehangaika nayo pale. Wakaja watoto wanaitwa 10 ndani 10 nje. Yaani wakikuvamia 10 ndani, wengine 10 wanabaki wapi? Kuhakikisha jirani hasogei. Maeneo ya Salasala kule, maeneo ya Bunju, maeneo ya Boko na kadhalika. Tulikabiliana nayo kwa kushirikiana nao vyombo na wananchi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanatabora ni kwamba kila ambaye ni mhalifu basi kule aliko atubu. Hatutakubali hata saa moja kuvumilia vibaka, waporaji, watu wanaouza madawa ya kulevya, bangi, kete na kadhalika. Hatutakubali. Na tunao wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio wenye viti wa kamati za usalama kwenye mitaa yao, kwa maeneo yenye mitaa. Lazima wawajibike kufanya kazi. Na RPC nitataka kila kata kuwe na ulinzi shirikishi. Wawe na mkakati wao wa kujuana na kulindana kwenye kila kata na kwenye kila mtaa. Sababu ulinzi unaanza pale kwa wananchi wenyewe. Kila kata iwe na kikundi cha ulinzi shirikishi kwenye kila mtaa, kwenye wilaya yako Mheshimiwa DC, kila mtaa hapa, ili watambuane watu huku, nani mgeni, nani amefika, nani mhalifu, waanze wenyewe kule chini. Lakini tunataka tuwe na daftari la wakazi, tuhuishe daftari la wakazi na daftari la wageni katika mitaa yetu, na hii ni pamoja na nyumba za kulala wageni zote, kuhakikisha wanaweka rekodi ya wageni wote. Kija mgeni kama mimi kwenye mtaa, mwenyekiti akuandikishe. Kuna wajumbe wako pale wanajua kuna mgeni amekuja. Huko ndiko wahalifu wanakokaa. Mhalifu hakai kwenye ukumbi huu. Wahalifu tunao wapi? Mtaani. Sasa watu wanakuja, wanakaa kwenye nyumba, wanapanga, hamwajui, wanapanga uhalifu, wanapiga nyumba ya kwanza, mtaa wa tatu, mtaa wa tano, wengine wanapiga wilaya nyingine. Mwenyekiti wa mtaa yupo na wajumbe wake, na wanafanya vikao vyao, na huyu mwenyekiti ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hana taarifa. Kwa hiyo hili tutakwenda kulifanyia kazi kwa nguvu kubwa kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ndio kipaumbele cha Rais. Mengine yote ya maendeleo yanaanza na ulinzi na usalama. Tunataka wafanyabiashara wanaowekeza Tabora wakiweza kufanya masaa 24 hapa mjini wafanye biashara tu. Kwa hiyo viongozi wa dini mlisema mko tayari kuniombea. Kama kuna jambo ninaomba mniombee mimi na wanatabora wenzangu, hili ni la kwanza. Na naomba ujumbe huu kwa heshima na taadhima muutoe mpaka kwenye nyumba za ibada. Anayejua na mtoto wake anafanya shughuli hizo, ni wakati wa kutubu. Vinginevyo tusije kulaumiana, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile.